Shetani anakujaza upepo na ana uhakika na upepo aliojaza ndani yako unatosha kutekeleza hilo jambo na ukatekeleza. Kwa nini Mungu akikujaza upepo, kwa nini upepo hautoshi kutekeleza hilo jambo la kimungu? Kwa sababu shetani anakujaza upepo, sema uongo ili upate nafasi, sema uongo, sema uongo, sema uongo, unajaa upepo, anakuacha, unabaki na upepo. Prophet, nitamani kuja kukuona lakini nikasafiri nikaenda Dar. Kumbe nilikuwa Chamwino hapo. Nikaenda Dar. Sawa, mtu wa Mungu, barikiwe. Amen. Barikiwe. Sisi tumekubaliana pale, barikiwe. Shetani ameshakuacha. Unaona uko sawa. Lakini Mungu akikwambia hivi, sasa kwambia kitu, nenda sema hivi, mimi ni tajiri, mimi ninaweza. Unasema siwezi kusema hiyo. Yaani ya kusema nilikuwa Dar, wakati nilikuwa Chamwino naweza. Lakini unasema hivi, mimi ni tajiri, mimi nina nguvu, mimi ni mzima. Unaona hii lakini nasema uongo, sio kweli. Tunaelewana? Ni rahisi wewe kusema hivi, mimi na maisha ya kawaida, mimi sio tajiri, sio maskini. Ni rahisi kusema. Lakini sio rahisi kusema mimi ni tajiri ajaye. Sio rahisi kabisa. Nataka mtu kuanzia sasa hivi ukiri haya maisha, yeye maisha yako. Sema hivi, nilizaliwa maskini, sitakufa maskini. Hiyo ndio kauli yako. Kuzaliwa maskini, it was never a problem. Sio kosa, haijawahi kuwa kosa. Mimi kuzaliwa maskini kwenye familia ya maskini, sio kosa. Ila maana naishi na Yesu kwa ndani yangu, nitabadilisha mfumo. I'll change the system. Nitabadilisha game la familia. Lazima familia yangu wajivunie kuzaliwa kwangu. Familia yangu iseme hivi, katika viuno vyetu tulibahatika kumpata huyu mtoto, amebadilisha maisha yetu. Haleluya. Haleluya. Kuwa mtoto ambaye wazazi wanajivunia, wanasema tumepata watoto, lakini huyu ni zaidi ya mtoto wa kawaida. Mungu anaishi ndani yake, Bwana anaishi ndani yake, ana kitu cha thamani ndani yake ambacho hakiwezi kununuliwa na fedha yoyote. Haleluya. Haya mambo yanawezekana kama usipofundishwa kanisani. Niambie nini mimi? Nani atakufundisha haya? Kama usipoambiwa kanisani kwamba unawezekana kabisa kuwa tajiri ukiwa na Yesu, ni wapi ukajifunze? Aliyekuhubiri injili alikosea, alikupa injili partially. Alikwambia tu kazi ya msalaba ni kusamehewa dhambi. Alikosea sana. Kazi ya msalaba, Biblia inasema hivi, injili ni uweza wa Mungu uletao nini? Nani aliyekuambia wokovu ni kuacha dhambi?
Wokovu.
Nani? Nani? Wokovu sio kuacha dhambi, mtu wa Mungu. Kuacha dhambi ni kuacha dhambi. Wokovu, hey, wokovu ni pamoja na kutoka kwenye magonjwa. Wokovu ni pamoja na kutoka kwenye maskini. Wokovu ni pamoja na kutoka kwenye laana.
Amen.
Umeokoka, tuonyeshe uwezo wako wa kifedha. Umeokoka, tuonyeshe unavaaje. Umeokoka, tuonyeshe hekima zako. Nikisema hekima namaanisha nini? Nini? Mbinu, nini? Akili, nini? Maujuzi, nini? Ufahamu.
Amen.
Hivi Yesu mbinguni, yaani Yesu mbinguni ametoka, mwanaume ametoka kwenye kiti chake mbinguni, kaja duniani eti ateswe ili wewe usamehewe dhambi ishi. Hivi unachukulia mateso ya Yesu aliyolipia msalabani pale, yaani issue ni kusema tu nimeacha dhambi. Ha. Kwa nini Yesu amekuwa msalabani? Ili nisamehewe dhambi. Mama barikiwa. Lakini mwanangu, kuanzia sasa hivi jua Yesu aliteswa msalabani akuokoe wewe mbali na uonevu wa ibilisi kwenye magonjwa, mbali na uonevu wa ibilisi kwenye mateso, kwenye laana za ukoo, kwenye laana za kifamilia, akuweke huru. Maana yake ni nini? Yaani kama kuna kitu watu wa Mungu kina raha kwenye maisha ni kuwa Mkristo mwenye matokeo. Yaani hata ukienda nyumbani, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nimewaita wazazi wangu na jambo nataka niwaeleze. Mungu amesema na mimi kwamba tutoe sadaka ya shukrani kwa sababu ya uzima tulionao. Nyinyi wazazi wangu wote mko wawili, mko hai. Kuna wenzetu, kuna watoto wenzetu hawana wazazi. Mungu ameniambia kwa sababu ya uwepo wenu ninyi, sisi watoto tutoe sadaka ya shukrani. Kwa hiyo tutachagua madhabahu, tutaenda kumtolea Mungu. Hebu niambie ninyi, yule mama na yule baba wakiwa peke yao chumbani, Wanakutetaje?
Vizuri.
Wenzangu, tumezaa. Umeona mtoto anamjua Mungu. Kama tungekuwa kwetu tungesema kwa Samuel tungesikia mweshu tuzajaa. Eti yeye. Yaani tumezaa. Wasukuma wangesemaje? Wasukuma wangesemaje? Eh? Tubialile. Tubialile. Si ndio? Si ndio? Tubialile. Kikwenu? Tupapile. Baba anamwambia mama, mama